Ahibati fillah, awalan usikum wa nafsi bitaqwallahi alazim. Kwanza nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Watadhakkaru anna almuttaqina humul faizun, na kumbukeni kwamba wacha Mungu ndio wenye kufaulu. Na jambo hili Allah subhanahu wa ta'ala amelieleza katika Qur'ani kwa kusema inna lilmuttaqina mafaza, kwa hakika wacha Mungu tu hao ndio wenye kufaulu. Wa ba'da hadhihi alwasiyati almuhimma da'uni al'an an ukhbirakum unwan alkhutba. Baada ya wasia huu ambao ni wa muhimu sana kuhusiana katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, basi niacheni sasa hivi niwaletee kichwa cha habari cha khutba, ala wa huwa wujubul ghadabi lillahi subhanahu wa ta'ala. Na tambueni kuwa si kingine bali ni ulazima wa kukasirika kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wujubul ghadab lillahi subhanahu wa ta'ala, ulazima wa kukasirika kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ukiulizwa huko ulipotoka khutba ilizungumzia nini, jibu lake ni jepesi. Khutba ilizungumzia ulazima wa kukasirika kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibati fillah, kaifa yakunu alghadabu lillahi subhanahu wa ta'ala, namna gani kunakuwa kukasirika kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala? Wama hadiyu nabii sallallahu alayhi wasallam fil ghadabi lillahi subhanahu wa ta'ala, na ni upi mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kukasirika kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala? Lazima tutazame Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye alikuwa vipi katika jambo hili. Kwa nini? Lianna Allah ta'ala qala fi surati al-Ahzab laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika surati al-Ahzab, laqad, kwa hakika bila shaka amekuwa kwenu nyinyi mtume wa Allah ndiyo kiigizo chema. Qala al-Imam Ibn Kathir rahimahullah fi tafsirihi, amesema al-Imam Ibn Kathir rahimahullah katika tafsiri yake, hadhihi al-ayatu al-karimatu aslun kabirun fi at-ta'assi bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi aqwalihi wa af'alihi wa ahwalihi. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullah katika kutafsiri aya hii akasema, hadhihi al-ayatu al-karimatu, aya hii tukufu, aslun kabirun, ni msingi mkubwa kabisa, fi taassi bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, katika kumfuata kumwiga mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Katika yepi? Fi aqwalihi, katika kauli zake, wa af'alihi, katika matendo yake, wa ahwalihi, na katika hali zake za kimaisha. Muislamu anatakiwa atazame kwa mtume sallallahu alayhi wasallam namna gani alivyoishi na yeye apite katika mapito hayo. Kwa hivyo hata sisi tunapozungumzia swala hili la ulazima wa kukasirika kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, lazima turudi kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, tujue yeye ni kipi kilichopelekea akawa ni mwenye kukasirika kwa ajili ya Allah, ili na sisi tukikiona kitu hicho tukasirike na sisi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibati fillah, maana alghadab lillahi subhanahu wa ta'ala anna almu'mina yaghdabu indama tuntahaku maharimu Allah subhanahu wa ta'ala. Maana ya kukasirika kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kwamba mu'min anakasirika pindi panapofanywa maharamisho ya Allah. Mu'min anakasirika pindi watu wanapofanya mambo ya haramu. Mu'min ambaye imani yake imekamilika, jambo hilo humkera yeye, humkasirisha. Idha ntuhikat maharimullah, pindi patapofanywa maharamisho ya Allah. Walghadabu lillahi subhanahu wa ta'ala sunnatu nabiyina wal mursalin alayhim salatu wassalam. Na kukasirika kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenendo wa manabii na mitume. Wao walikuwa wanakasirika kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadri watu walivyokuwa ni wenye kufanya mambo ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, Jambo hilo liliwapelekea wao kuchukia na kukasirika kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadha Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wassalam, huyu ambaye hivi punde nawaletea habari yake ni Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Lamma daa qaumahu ila tauhidillahi wa nabdhi ibadati al-asnam, pindi Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam alipowalingania watu wake katika kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala na kuacha ibada ya masanamu. Falamma lam yastajibu lahu, walipokuwa watu wake si wenye kuitikia wito wake, walipokuwa watu wake si wenye kujibu dawa ambayo yeye alikuwa akiwalingania ya kuacha kuabudu masanamu na badala yake wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Faghadiba Nabii Allah Ibrahim akakasirika, fahattama asnamahum, akayavunja vunja masanamu yao. Qala Allah ta'ala fi surati Safat, amesema Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Safat, faragha alaihim darban bilyamin. Qad dhakara al-Imam at-Tabari rahimahullah qawla Qatada fi tafsiri hadhihi al-aya. Ametaja mwanachuoni al-Imam at-Tabari rahimahullah kauli ya kigogo katika wafasiri maarufu wa Qur'ani Qatada rahimahullah katika kutafsiri aya hii, faragha alaihim darban bil yamin ay fa aqbala alaihim yaksuruhum, aliyeendea Ibrahim yale masanamu akayavunja vunja pindi alipokasirika kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kuwa aliwalingania sana waache kuabudu masanamu wamwabudu Allah peke yake, wakawa si wenye kuitikia wito wake. Nabii Allah Ibrahim akakasirika kwa ajili ya Allah, akaenda akavunja vunja yale masanamu. Thumma qala ta'ala fi surati al-Anbiya, kisha akasema Allah subhanahu wa ta'ala katika surati al-Anbiya, faja'alahum judhadan. Qala Ibn Abbas radhiallahu anhuma fi tafsiri hadhihi al-aya, faja'alahum judhadan ay hutaman, akayafanya yale masanamu kuwa ni mabaki ya vipande vipande vilivyovunjwa vunjwa. Illa kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'un, isipokuwa kubwa lao katika yale masanamu aliliacha ili iweje? La'allahum yarji'una ilayhi bituhma, ili wakirudi walielekee kwa kulituhumu, inakuwaje wewe hawa wenzako wamevunjika naye upo hapa? Nabii Allah Ibrahimu alivunja vunja masanamu yale lamma ghadiba lillahi subhanahu wa ta'ala, pindi alipokasirika kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ndivyo alivyokuwa Nabii Allah Ibrahim alayhi salam.